Michenzani Zanzibar Online TV inakupa habari mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa, habari za michezo, habari za kisiasa, vile vile habari za mafunzo mbalimbali ya mashehe. Michenzani Zanzibar Online TV ni zaidi ya habari. Burudika, elimika kupitia Michenzani Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Msafara unaonekana huu ni msafara wa Sheikh Sabas Al-Kubra akiwasili katika uwanja huu wa Lake Tanganyika Stadium kwa ajili ya dua kubwa kabisa ya kuombea watoto pamoja na watu wazima, lakini pia kuiombea amani nchi yetu na kiongozi wetu, rais wetu pamoja na viongozi wote wa nchi hii. Amani ni kitu muhimu sana katika nchi hii, na sasa hivi ndo Sheikh Sabas Al-Kubra akiwasili katika uwanja huu wa Lake Tanganyika Stadium. Msafara ni mkubwa kama unavyoonekana katika muonekano huu hapa, na taratibu kabisa Sheikh anaingia katika uwanja huu. Muonekano kama nilivyokuambia tayari Sheikh anawasili na waumini wote wamesimama.
Shekhe wa mkoa anampongeza sana pia Shekhe Sabas Al-Kubra kwa jitihada ambazo anazifanya kwa ajili ya watu wa mkoa wa Kigoma, lakini pia kwa ajili ya watu wa ndani ya nchi na nje ya nchi.
Waumini wote wamesimama wakiangalia msafara huu wa Sheikh Sabas Al-Kubra Mwamba Miambani.
Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo linafanyika mkoa wetu Kigoma hapa kwa Sheikh Sabas Al-Kubra kwa dua zake ambazo zinaendelea kutendeka. Kwa hivyo inshallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Kwa mbali kule naona askari wakizunguka gari ya Sheikh Sabas kwa ajili ya ulinzi. Kama mnavyoona askari hawa jeshi la polisi Tanzania wakizunguka gari ya Sheikh. Hii ni ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo yenye weledi na serikali kiujumla inajua nini anachokifanya Sheikh wetu Sheikh Sabas Al-Kubra, na ndio maana amepatiwa ulinzi hapa kwa ajili ya usalama na amani. Na jeshi la polisi la nchi yetu ni jeshi makini kabisa, wakiwa wanalizunguka gari la Sheikh Sabas Al-Kubra wakati anaingia katika viwanja hivi vya Lake Tanganyika Stadium. Jeshi la polisi la Tanzania kama mnavyoona limezunguka gari ya Sheikh Sabas hapa kwa ajili ya usalama. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra kazi anayoifanya, wallahi, licha ya Mungu tu kuifahamu kwamba ni kazi nzuri, lakini pia hata serikali ya nchi yetu inatambua kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra anafanya kazi yenye uweledi, lakini pia ni mtu ambaye anasimamia amani katika nchi hii, na amekuwa akiombea sana viongozi wetu, hususan rais wetu pamoja na jopo zima la baraza la mawaziri pamoja na wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiombea nchi yetu amani. Sheikh Sabas amekuwa akifanya sana dua kama hizi, na leo pia kutakuwepo kipengele maalum kabisa cha kuiombea amani nchi yetu. Makamanda wako vizuri kabisa pale wa jeshi la polisi Tanzania. Jeshi letu mahiri kabisa wakisindikiza gari ya Sheikh wetu Sheikh Sabas Al-Kubra. Lakini pia mbele kabisa yupo askari akiongoza msafara huu, yeye akiwa kwa miguu. Mtazamaji, hapa Sheikh Sabas anazunguka katika raundi hii ya Lake Tanganyika Stadium ili akakae katika sehemu husika aliyoandaliwa. Sheikh Sabas Al-Kubra, gari aliyopo Sheikh Sabas Al-Kubra akiwa na makamanda kama hivi, mashaallah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. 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 La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Tukae chini inshallah, tukae chini. Tukae chini inshallah, kila mmoja achukue nafasi yake. Naomba
أنت لك الحمد إلهي، يا واحد أنت لك الحمد إلهي، يا خالق أنت لك الحمد إلهي، لا إله إلا أنت لك الحمد إلهي.
Wito umetolewa kwa jamii kulinda watoto pamoja na vijana kutokana na imani za kishirikina ambazo zimekuwa zikikatisha ndoto na maisha kwa baadhi ya vijana, ambapo jamii imetakiwa kutambua mchango wa kizazi hicho hapo baadaye katika maendeleo ya nchi. Kauli hiyo imetolewa katika dua maalum iliyoandaliwa na taasisi ya Jamaatul Iman iliyofanyika mkoani Kigoma, ambapo mamia ya waumini wa dini ya Kiislamu wameliombea taifa pamoja na watoto, kuitaka jamii ibadilike na kuachana na imani za kishirikina. Taarifa kamili na Isaac Aaron Isaac kutoka mkoani Kigoma.
Akizungumza kabla ya kuomba dua hiyo, mkurugenzi wa taasisi ya Jamaatul Iman Sheikh Sabas Al-Kubra ameeleza kuwa ili nchi iweze kudumisha amani na upendo sanjari na maendeleo katika nyanja mbalimbali, jamii inatakiwa kutunza na kulinda watoto kwa ajili ya taifa la kesho litakalokuwa na viongozi bora na watu wenye kumwogopa Mungu.
Vijana wengi wamekatishwa ndoto zao. Wako watoto ambao walitamani kuwa viongozi, wako watoto ambao walitamani kuja kuwa madaktari ili wasaidie waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa masikitiko makubwa, malengo yao, matarajio yao, ndoto zao zinakatishwa njiani na watu wasiokuwa na nia njema.
Aidha, Sheikh Sabas ameeleza kuwa ni wakati sasa kwa Watanzania kuendelea kumwombea Mheshimiwa Rais ili kuendelea kutimiza majukumu yake kikamilifu na kuifanya Tanzania kuwa nchi ambayo inaweza kutimiza mahitaji kwa wananchi wake.
Pia Allah amjalie Mheshimiwa Rais aweze kutekeleza majukumu na malengo aliyoweka ili kuisaidia Tanzania ifikie malengo mazuri. Tanzania leo tumeanza kuona vitu ambavyo katika miaka ya nyuma tulikuwa hatujaviona. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie, ampe nguvu yeye na serikali anaiongoza kwa ujumla, kuanzia ngazi ya mawaziri, wasaidizi wake, lakini pia viongozi wa majeshi mbalimbali, majeshi ya Tanzania, ulinzi na usalama.
Wakizungumza baada ya dua hiyo, baadhi ya wazazi wameeleza kuwa matukio ya mauaji kwa watoto wadogo yamekuwa yakitoa taswira mbaya kwa maisha ya baadaye, hivyo ni wakati kwa kila Mtanzania kwa imani yake kuendelea kuliombea taifa na kudumisha amani ambayo imekuwepo kwa zaidi ya miaka 50 sasa.
Wallahi, ndani ya hizo awamu tatu Mwenyezi Mungu atakinusuru kizazi na mtashuhudia wetu kumwambia Mwenyezi Mungu, Mungu atafanya maajabu katika maisha yetu.
Rehema zake Mwenyezi Mungu tunaweza tukafanikiwa kupunguza mitihani yote hii inayokuwepo katika nchi yetu. Tunaambia Watanzania waachane na imani potofu za kishirikina, kwani ndio zinazoharibu nyingi na jamii nyingi, hususan huko mkoani Njombe.
Semeni inshallah, sema inshallah. Kwa hivyo haya hazina amani, semeni inshallah.
Kesho kuna zawadi ya kipekee nataka niifanye.
Matatizo, lakini sisi Mwenyezi Mungu katu.
Michenzani Zanzibar Online TV inakupa habari mbalimbali, habari za kitaifa na kimataifa, habari za michezo, habari za kisiasa, vile vile habari za mafunzo mbalimbali ya mashehe. Michenzani Zanzibar Online TV ni zaidi ya habari. Burudika, elimika kupitia Michenzani Online